Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Leo tunakwenda kuangazia yote kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Hii tunakwenda kutizama fedha zitolewazo na CAF kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwa ngazi ya vilabu. Mshindi wa kwanza yeye atapata bilioni 5 milioni 862 na 500 elfu, lakini pia mshindi wa pili yeye atapata shilingi bilioni 2 milioni 931 elfu 250 laki. Nusu fainali yeye atapata shilingi bilioni 2 na milioni 51, lakini robo fainali yeye atapata shilingi bilioni 1 milioni 524 elfu 250 laki. Nafasi ya tatu kwenye kundi yeye atapata shilingi bilioni 1 milioni 524 elfu 250 laki. Na nafasi ya nne atapata shilingi bilioni 1 milioni 289 elfu na laki saba na hamsini. Hiyo ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuje tuangazie kwenye kombe la shirikisho nayo ikoje? Fedha zitolewazo na CAF kwenye michuano ya shirikisho Afrika kwa ngazi ya vilabu. Mshindi wa kwanza atapata bilioni 2 milioni 931 laki mbili na hamsini. Mshindi wa pili yeye atapata bilioni 1 milioni 465 na laki sita na ishirini na tano elfu, lakini nusu fainali atapata bilioni 1 na 55 elfu milioni na laki mbili na hamsini, lakini robo fainali atapata shilingi milioni 820 na laki saba na hamsini, lakini nafasi ya tatu kwenye kundi atapata shilingi milioni 648 elfu 875. Lakini nafasi ya nne kwenye kundi atapata shilingi milioni 644 elfu laki nane na sabini na tano elfu. Hivyo ndizo pesa zinazotolewa katika makombe yote haya mawili. Kwa sasa sisi ni Media, tuna cha ziada. Usisahau kusubscribe. Bye bye.